Hey!
Hakuna awoi, maskini Mbavu, patwa kali, patwa dedri, madondi kafu kafu, Mbavu, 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 ololo yaye.
Hey! Majembe ni mbaya.
Kumbuka dakika ni 2, raundi ni ya kwanza, raundi ni 2. Mbavu, Mbavu, Majembe, Majembe, Mbavu, Mbavu, Ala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 , Majembe, Majembe, Mbavu, Majembe, pigwa moja, mbili, tatu, ya nne, ya tano. Hapana, shika mimi hapa, sio harusi. Hatujakuja kufunga ndoa hapa. Hapana kushikana hapa, sio harusi. Ala, Majembe anakuja na confidence, Mbavu anakuja amekunja sura. Mbavu Majembe, Majembe Mbavu, Mbavu Majembe, pigwa moja Majembe, maskini wa Mungu.
Oye, hii kitu ni comedy. This is a comedy show.
Ah, makosa. Rrrr, pigwa na wewe, pata na moja na wewe Mbavu. Wololo yaye. Alalalalalalalala, miss, pata moja, Majembe anapokea na yeye Mbavu, woi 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 woi, amepigwa dondi moja, anaweka kinga Majembe.
Oi! Hey!
Majembe anamputa Mbavu, Mbavu anamwaga, Mbavu anakaa stand by miss, kamata, chukua, kamata ingine, chukua, dondi kafu kafu, apata moja ya mdomo, maskini Mabavu. Woi woi, Mbavu amepata ya meno. Majembe anamkuta, anamwambia hapana, toroka. Raundi ya kwanza, ndugu brother, wapenzi watazamaji,
Hey, mwenye ana watch hii show. Ukiwa high, I know you're living the best life because hii kitu ni funny.
watu wa Majembe mko wapi? Watu wa Majembe mko wapi?
Eh, watu wa Majembe mko wapi? Watu wa BBL wako wapi?
Ah, watu wa Mbavu, watu wa Mbavu, piga nduru kidogo. Mbavu Destroyer, nakwambia mambo yamechemuka hapa. Kumbuka nilikufahamisha hili silo pigano la kawaida la dondi. Hii ni vita aise, hii ni vita.
Ai! Walikula ya uso vizuri.
Na sasa tunakuingilia raundi ya pili. Kumbuka raundi zote zinafaa kuwa 6, na sasa tuko kwenye raundi ya pili. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, mambo yamechemuka kuchemuka, mambo yamechemuka. Raundi ni ya pili, dakika ni 2. Wanarudi tena kwa uwanja, Mbavu Destroyer na Majembe. Haya, twende, wanaanza. Pata kushoto, kulia. Wa, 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 wa.
We, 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 we.
Anakuja Majembe, anakuja Mbavu, Majembe anatoa sura ya kutoa ya kuogofisha. Hapana, shika mimi, hatujakuja harusi, hakuna kushikana.
We.
Kumbuka kati ya sheria haufai kushika mwenzako hapa, sio harusi. Majembe anakuja amejijaza. Pigwa moja Mbavu. Ah, miss, miss. Pata moja Mbavu, chukua ingine, pata ya tatu, ya nne na ya tano. Alalalalalalalala, piga miss. Anaondokea Majembe, piga miss. Anapiga upepo maskini Majembe anapiga upepo.
Eh, buda nasikia nikaa pia mimi niko kwa hii boki.
Alala yaye. Ama ukipenda Mbavu Destroyer anapigwa moja mbili ya uso. Woi! Anapigwa mbili tatu. Anashikwa shika, anaambia brother, hapa sio harusi. Hatujakuja harusi. Hakika turudi, refari anawaambia turudi kwa uwanja hapa. Miss, kamata. Chukua moja, anapigwa moja maskini Majembe. Alalalalalalalala, Mbavu, Mbavu Destroyer anaonekana mwenye confidence, anaambiwa hapana, toroka Mbavu. Majembe anamwambia kuja ndugu yangu, hapa tumekuja kutafuta pesa, sina ubaya, lakini hapa miss. Majembe, Majembe anashikwa na Mbavu Destroyer. Mbavu Destroyer anaenda kando, refari anamwambia rudini, muda bado.
Najua Mbavu ashaanza kuchoka.
Miss, mpata moja, anamshika tena huyu Mbavu.
Kila time una hug msee basically ni time wasted.
Mbavu anaonekana anasema yeye ako karibu kukasirika, anaambiwa kasirika. Miss, patwa moja ya mdomo maskini. Woi Mbavu, Mbavu anawekelewa ya Mbavu, Mbavu anawekelewa ya Mbavu.
Ai.
Ah, Majembe anamwambia njoo. Refari ako hapa kuhakikisha sheria zinatumika. Anapigwa moja mbili Majembe. Ah, olala yaye.
Tena anamshika refari, anamwambia wacha, wacha, hakuna kushikana. Turudi katikati ya uwanja. Sekunde ni za mwisho na inakuwa second round. Mwisho mwisho. Pigano hili ni deadly zaidi.
Babu, unaona kukosa kupiga workout kenye nakufanyia.
Inakuja kuwa raundi ya pili, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Kumbuka raundi ya pili imeisha, tunaelekea raundi ya tatu. Na nasikia watu mnasema namna gani? Ni Mbavu ama ni Majembe? Wale wa Majembe semeni Majembe. Wale wa Majembe semeni Majembe. Wale wa Mbavu Destroyer sema Mbavu.
Mbavu.
Wa Mbavu semeni Mbavu. Ai, mambo imechemuka nani? Hapa nilikuambia pigano ni deadly zaidi. Mambo ni noma zaidi, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Nakumbuka tuko kwenye vurugu.
Buda, ona venye Mbavu ana struggle.
Haya, sikizeni, sikizeni.
Baba yetu ashaanza kuchoka.
Pigano limesimamishwa kwanza hadi watu ambao wanakuja kwa uwanja watoke. Tafadhalini, tunawaomba,
Eh, lakini nani ana sweat vibaya? Ama ni Majembe?
Ladies and gentlemen, we need you to clear, please.
tunawaomba,
We need you to clear, please.
tunawaomba. Kama wewe hausiki kwa uwanja, tafadhali toka.
People paid VIP to come watch and they are not
Mbavu anatuangusha.
Tafadhalini.
watching. Please, we need space. Tafadhali, let's create space for everyone to watch.
Lakini pia venye nimeona nani anakuja, Majembe. Majembe is ready to finish and kill it. Huyu jamaa zile swing zenye anapiga, we.
Space for everyone to watch the fight.
Yes, you can be bothered very, very badly. Wale ambao wako kando ya uwanja mnazuia pigano liendelee, tafadhali tokeni. Kama wewe sio DJ Afro, kama wewe sio Majembe, kama wewe sio team, tafadhali mnaona kumekuja kikosi hatari zaidi, kikosi cha Special Forces. Eh? Kikosi cha Kenyan Special Forces kinakuingilia kuhakikisha wale wanaleta kinyoriro wanaondoka. Tafadhali msikubali hawa wafanye kazi. They are highly trying. Na pigano linaendelea, ndugu brother, wapenzi watazamaji, tutulie tuone baina ya Majembe. Aya, aya, anapigwa dondi moja inaitagwa dondi fiche. Rrrr, aya, aya, ukavaa mwana wake Beti miss. Hapana, piga upepo, pigwa moja mbili, maskini anakasirika, anakasirika, lakini anaambiwa hakuna kukasirika.
We, mwenye anauliza kaa ndio Kindiki ndio commentator, ni DJ Afro.
Anampiga mingi za kukasirika, anapigwa moja ya uso. Masikini Mbavu anamwambia wacha kunishika baba, wacha kunishika, na sheria za boxing zinatumiwa hapa. Oka, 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 oka. Rusha moja lakini haijampata vizuri, na akapigwa moja ya uso. Miss, pata, chukua moja. Oi, maskini Majembe, Majembe anampiga Majembe.
Oi.
Mbavu anafufuka, Mbavu yani anarudi. Mbavu anamwambia nimekasirika sana. Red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 e. Hakuna harusi, hamuna cha harusi, wachilia. Kumbuka sheria zinatumiwa ni sheria za World Boxing, na kwa hivyo hapa Majembe anainuliwa moja, Mbavu Destroyer anamshika, lakini inakuwa ndivyo hivyo, pigano ni deadly zaidi. Majembe, Majembe anamkuta Kimanman, Mbavu wekelewa moja, Majembe ondokea, Mbavu akapiga upepo Majembe. Mbavu anamshika, Mbavu anamshika, Mbavu anasema ako karibu kukasirika, nimebakisha kidogo sana nikasirike, nitoe ngumi moja deadly. Hapana jificha, lakini kumbuka vita ni jemano. Wanaendelea kupigana mtazamaji, lakini raundi ya tatu inaisha, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Nakumbuka kama venye tunafahamishwa, kama hauna shughuli kwa uwanja unakaa kando. Kama hauna shughuli kwa uwanja unakaa kando.
Kumbuka hiyo ni raundi ya tatu. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, imeisha na sasa tuna
But yo, I am proud of nani Mbavu. Even if he's struggling, I'm proud of him. Because huyu jamaa amelast raundi tatu sanye sema hata raundi ya kwanza hawezi maliza.
Ya nne. Kumbuka unaweza ukashinda hizi pigano kama unaweza kumpiga mwenzako knockout. Vile vile kama unaweza kumpiga mwenzako aseme hataki tena, hiyo ni design nyingine ya ushindi. Kumbuka tuko na Baby Top kwa uwanja, anahakikisha kabisa referee anaendelea kufuata sheria za boxing. Na naona kabisa watu wako chonjo kabisa, na ni vizuri kushangilia mtu wako ili achangamuke. Watu wa Majembe, mko wapi Majembe?
Nakwambia, hao watu wanashikana juu wamebeat. Already washa beat.
Watu wa Mbavu, Mbavu mko wapi? Twende sasa. Haya, ndio hiyo dondi moja kwa moja, anachangamuka Mbavu, anachangamuka Mbavu, Mbavu ala, Mbavu anasukumiwa moja mbili tatu, Mbavu anatumia kichwa, anakosa, anapigwa moja dedri.
Hey. Hey.
Ala, la, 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 la. Pigano limekuwa dedri zaidi. Mbavu anaharibu sura, Majembe anakuja dondi, pigano zinaharibika zaidi.
We, fanya kazi.
Ndugu brother wapenzi, anapigwa moja ya kahasho, anapigwa ingine ya macho, anatumia kichwa. Refari anamwambia hapana, this is not bulls fighting, hakuna kutumia kichwa hapa, hii sio pigano ya ng'ombe.
Our boys are struggling.
Anakuja tena Majembe, Majembe anatupa kulia.
Aya.
Oh! Amepigwa wapi?
Hey!
Ndugu brother wapenzi watazamaji, amegongwa wapi?
Wewe!
Hiyo ni kuvunja sheria,
Ah, jamaa, hiyo ni injury. Hiyo ni injury.
hiyo ni mbaya.
Mbavu sasa ule nyang'anya huwezi chukua.
Kumbuka hiyo hairuhusiwi.
Shughuli imeisha.
Amegongwa, amegongwa maka, amegongwa maka.
Hey. Hey, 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 hey.
Wololo yaye, ngojeni kidogo, tulia, tulia, tulia.
Hey. Oi.
Haufai kumgonga mwenzako. Hiyo dondi inaitwa family attack.
That is a generational attack, Buddha.
Ni makosa. Mbavu Destroyer, ni makosa sana.
Hata hiyo mimi nimesikia.
Watoto wanatorokea kwa tumbo.
Hey.
Makosa ni makosa sana.
Hey, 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 hapana.
Haufai kugonga mtu. Factory ya watoto ni vibaya sana.
Hey.
Madaktari wanaitwa.
Jamaa watu wake wote wako ICU saa hii.
Mbavu, Mbavu anaulizwa utaendelea?
Wote wako ICU.
Mbavu anaulizwa utaendelea? Madaktari wako hapa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Mbavu anaulizwa, anasema hata ai walala yaye.
Ati ame give up.
Ladies and gentlemen, kutoka kwa kona ya Mbavu Destroyer, ripoti ambazo zinafika kwa meza ya DJ Afro Amigos ni kwamba na kuwa eti Mbavu Destroyer,
Yo. Eh, lakini buda hiyo ai. Hapana. Mimi hata nakasikia. Eh, hapana.
Mbavu Destroyer.
Hey.
Sikizeni, hebu tulieni, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Alipenda sana kumtoa Majembe Mbavu. Alikuwa ameapa atamtoa Majembe Mbavu. Alafu alikuwa amesema bali na kumtoa Mbavu atamfanyia kitu ingine.
Majembe yametolewa watoto. Na hata si watatu.
Lakini ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ndiye huyo analala chini, hajui afanye nini wala atende nini.
Usiniambie ati nani Mbavu anaenda ku give up.
Anasimama, anasimama imara kabisa Majembe akisema amuka tena, ujue ni kwa nini, ujue ni kwa nini naitwa Majembe.
What the fuck is transpiring? Buda dakika ilikuwa fit. No.
Ndugu brother, wapenzi watazamaji, Ndugu brother, wapenzi watazamaji, watu wake Mbavu Destroyer wanaulizwa ni aje, wanasema tunaita ambulance.
Hiyo mawe imelimwa. Mawe imelimwa.
Wololo yaye, wale wa Majembe, wale wa Majembe, wale wa Mbavu Destroyer.
No, hiyo kuna technicality.
Nataka niwafahamishe, Mbavu Destroyer anawekwa kwa Ritete akipelekwa kwa hospitali, na kwa hivyo
Ukipiga certain areas na alafu naona Majembe alikuwa ready kufollow up pia.
kumbuka, hii inafaa kutangazwa na refari, lakini kama wewe ni shabiki wa Majembe, anza kuimba wimbo Majembe.
We.
Kama wewe ni shabiki wa Majembe, kama wewe ni shabiki wa Majembe, na kufahamisha hii haikuwa pigano la kawaida, hii ilikuwa vita. Nakumbuka vita ni vita. Anaongezwa hewa maskini.
Yo, nataka tu ni bado shout out to these people. As Daxter, Big Bird, nani, Manfred. Those three people. They are here. Mmeona hiyo moment juu ya majamaa. So
Yanaweza semwa tu na referee. Kwa hivyo tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie. Tafadhali tunaomba mtulie, tunaomba mtulie, tunaomba mtulie.
haiwezi kuwa fixed. Wale wenye wanasema ati hii ni fixed, haiwezi kuwa fixed.
Mwanzo ninangoja nisikie venye upande wa Mbavu Destroyer utasema.
Buda, yani nikuache tu nigonge my generational wealth igongwe tu.
Hatuwezi tukatangaza kabla haijasemwa.
Acha ujinga. Acha ujinga wewe.
Lakini ndugu brother, wapenzi watazamaji, leo ni leo,
Inaonekana hata give up, inaonekana hata give up. Amka, amka Mbavu.
asemaye kesho ni mwongo. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, Mbavu Destroyer anaulizwa utaendelea? Kumbuka bado hajasema. Nakumbuka unaweza kuwa mshindi iwapo mwenzako atakubali kushindwa. Na kufahamisha na kutangazia live and direct kwa maana kwetu inaendelea hapa, na tunagojea kusikia kutoka upande wa Mbavu Destroyer. Kumbuka kwa uwanja ni kitu moja, kuongea ni kitu ingine, na kwa hivyo naomba mtulie, lakini msitulie tu, msitulie tu, msitulie tu, msitulie tu. Nataka sisi wote tuanze kumshangilia ili tuone kama atarudi kwa uwanja.
Well, Inet, hey, that is a certain area where all men know.
Wale mashabiki wa Mbavu, muko wapi?
Yeye ikaguswa.
Watu wa Mbavu muko?
Umecheza na asset.
Aendelee asiendelee? Mbavu aendelee asiendelee?
Aendelee.
Mbavu aendelee asiendelee?
Aendelee.
Mbavu aendelee asiendelee?
Aendelee. Akigive up yeye ni umbwa.
Aya, nataka mwenzangu atuambie kitu, na kwa hivyo tutulie.
All right. Naomba tafadhali mcheze hiyo playback. Cheza hiyo playback tena tuone vizuri.
Hapa referee alikuwa anafanya nini? Hapo aliangalia ref ni weird.
Kamera ndio msema kweli, tuone kama ni kweli aligongwa sehemu nyeti.
Hiyo aligongwa.
VAR.
Hebu rudia tena, hebu warudie tena.
Hiyo aligongwa.
Anakuja Majembe, anamuweka dondi na itagwa mbavu tumbavu. Hii ni mbavu ama ni makaa? Ni nyinyi nauliza. Hiyo dondi mumeona, amegongwa mbavu ama amegongwa makaa? Ni makaa ama ni mbavu? Wangapi wanasema makaa? Wangapi wanasema amegongwa makaa? Wangapi wanasema amegongwa mbavu? Wangapi wanasema amegongwa mbavu? Hebu onesheni kwa ishara ya mikono, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu. Haya, wale wanasema amegongwa makaa, ni makaa ama ni mbavu?
Buda, hii ilikuwa more than a family attack. That is a generation attack.
Ni makaa ama ni mbavu? Ai, mbavu, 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 mbavu. Aish, Nyinyi watazamaji, hii ni makaa ama ni mbavu?
Eh, ni makaa ama mbavu?
Hebu tusikizane. Sikizeni. Tunataka DJ ucheze hii replay. Hiyo ni mbavu ama ni makaa? DJ, cheza hii mara mingi zaidi mpaka mashabiki waamue. Nataka mashabiki muangalie. Nataka muangalie. Anakuja Majembe. Anakuja Majembe. Nataka muangalie. Nataka muangalie.
Aya, kumbe Manfredi ulikuwa umeshaicall.
Nataka muangalie.
Shida ni hatukuwa na bet ya Polymarket.
Anakuja. Chezeni hiyo clip tena.
I wish kungekuwa na bet ya Polymarket huko pia.
Lazima watu waone vizuri, lazima watu waone vizuri ili tuweze kuamua. Haya, shh, angalieni, angalieni. Ni makaa ama ni mbavu?
Family attack. Hiyo ni national attack.
Semeni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu.
Ati hivyo sasa ndio Israel ilifeelingi Iran ikiwatumia mabomu.
Ni makaa, ni mbavu, ni mbavu. Mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu. Ai, unajua nyinyi ndio watu ambao mko wengi. Nataka tuamue tukiwa sisi wote. Angalia, angalieni, angalieni tena.
All right.
Hebu tusikize kutoka kwa official mwanzo, official sponsor.
Tuko na VAR huku.
Tungependa pia wewe uweze kuangalia na sisi.
Haya.
Haya, sawa. Back to you, Obina.
Kidogo, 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 kidogo. Sasa, I'm being informed by the judges that there are some rules that apply. Kuna kitu nimeambiwa, Ted, utaisema?
All right, we shall listen to the commissioner and then we shall listen to the referee.
Hello, hello, hello. Ladies and gentlemen, because
Glory, glory, Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer cannot continue with the fight, we are now going back to the scorecards. Judge number 1, 30, red corner, blue corner, 27. Judge number 2, red corner, 30, blue corner, 27. Judge number 3, red
We, so ni nani anashinda? Aya, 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 aya. Hao watu wameamua kuangusha.
corner 30, blue corner 27.
Oh.
The winner
We, washaanza kuamua kuangusha live tena.
by TKO is red corner. Boniface Odipo, aka Majembe.
Madfun wanafanya nini?
Majembe!
Majembe ameshinda. Madfun ni ujinga gani?
Ndugu brother, wapenzi watazamaji, ndugu brother, wapenzi watazamaji, mshindi wa hili pigano by TKO sio mwingine wala ni Majembe.
Majembe ameshinda. Hiyo ilikuwa family attack. Hiyo ilikuwa TKO.
Na hakuna lingine, ndugu brother.